Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga Alhamisi aliendelea na mashambulizi yake dhidi ya Rais William Ruto. Kiongozi huyo wa upinzani hakusita kuhutubia serikali ya siku hiyo. Akizungumza wakati wa mkutano wa kundi la wabunge wa Azimio One Kenya, Raila alilaumu hali ngumu ya kiuchumi kwa serikali ya sasa. Raila alisema kuwa Ruto hayuko tayari kuongoza nchi na hivyo ndivyo Wakenya wanavyopitia kwa sasa. Aidha, Raila alisafisha jina lake kutokana na lawama kwamba alikuwa serikalini wakati wa utawala wa Uhuru. Raila alitamka waziwazi kwamba yeye na Azimio hawakuwa na usemi wala hawakuwa na msimamo katika utawala wa zamani. Aliongeza kuwa ikiwa yeyote angelaumiwa ni Ruto na viongozi wake wa Kenya Kwanza kwa vile walikuwa serikalini. Kama ilivyochapishwa na Citizen TV Kenya ni kuwa Raila Odinga, "We have not asked anybody for a handshake. What we are doing is in the interest of the country. We had no position or say in former President Uhuru Kenyatta's government, so if the government failed, they, the Kenya Kwanza government, were part and parcel of the government." Na mtazamaji, unadhani kushambuliwa huku kutafanya Kenya Kwanza kusitisha mikutano zake za kisiasa? Wasilisha maoni yako kupitia comment section chini ya video hii.